Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen namba 2. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia turn on notifications. Siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza zege la tambi. Nilitumia vitunguu, hoho pamoja na carrot, lakini pia nilitumia mayai 4, chumvi na nilitumia tambi za Santa Lucia nusu pakti. Nilikata kwa urefu kama huo unaouona. Nilianza kwa kuchemsha maji na yalipochemka ndipo hapo nilipotia tambi zangu kama hivyo unavyoona kwenye video. Utachemsha tambi zako hadi pale zitakapoiva. Unaweza ukachemsha moja kwa moja ukaweka chumvi au ukaweka chumvi muda wa kukaanga hiyo zege ya tambi yako. Na hapo tambi zetu zipo tayari, na ili kujua kama tambi yako imeiva, unaishika, unaibinya, ikibinyika ujue basi tambi yako imeiva. Kwa hiyo nilichukua bakuli kubwa nikachanganya michanganyiko yangu yote inayohitajika. Kama hivyo unavyoona niliweka tambi, nikaweka hoho, carrot, nikaweka vitunguu, pia nikaweka mayai na chumvi. Nilichanganya vitu vyote kwa wakati mmoja, sikuchanganya kimoja kimoja. Kwa kila kitu nilikichanganya kwa wakati mmoja. Na baada ya hapo nitaanza kuchanganya hivyo kwa kutumia uma. Uma ni njia rahisi sana ya kuweza kuchanganya tambi lako, yani kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Kwa hakikisha unatumia uma, itakuwa ni nzuri zaidi kwenye kuchanganya kwako. Na baada ya hapo nitaanza kuchoma zege letu la tambi. Kitu cha kuzingatia hapo, unatakiwa uweke moto kiasi kidogo, yani uweke moto kidogo kabisa, ili tambi yako isije ikaungua kwa nje alafu ndani ikawa yai halijaiva. Kwa nitakaanga kama hivyo unavyoona kwenye video yetu. Moto ni kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu ukiweka moto mwingi guys, tambi yako itaungua, lakini mayai kwa ndani hayataiva. Kwa baada ya kuiva kwa upande wa chini, nageuza na kuweka kwa iive na upande wa juu pia. Kama unavyoona zege yetu ya tambi limeanza kuvutia kabisa, lina muonekano mzuri. Ya, ni pishi ambalo ni tamu sana, yani ni zuri kiukweli kabisa. Kwa jitahidi ujaribu pishi hili, naamini mwenyewe utafurahia. Nitafurahi sana endapo nikiona feedback kwamba umefanya na umenitumia feedback kwamba pishi letu ni tamu au sio tamu. Lakini usisahau kusubscribe guys, subscribe, turn on notification, like, comment. Yeah. Na hapo zege letu la tambi liko tayari, unaweza kukatakata ili watu wapate kujisevia kama hivyo. Asanteni kwa kuangalia video yetu hadi mwisho. Bye.